Al Kheri Online TV.
Nikuombe sasa Mheshimiwa Mlezi uchukue nafasi hii, na sina hakika kati ya maiki mbili hizi utashika ipi. Kwa hiyo mimi umeona nimeshika ipi, sasa leo tutajua utashika ipi, hiyo ni khiari yako. Karibu sana wana maridhiano, leo watajua mzee Pinda yuko wapi.
Kwa mchokozi bwana. Asante sana, naomba nikae. Unajua rafiki yangu alitaka kunichokoza tu. Ukishika njano anasema ah, kumbe ukigeuka grade anasema ah. Sasa mimi nimeshika zote mbili, sasa kazi kwako. Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa Jumuiya ya Maridhiano Taifa pamoja na viongozi wote wa meza kuu na wajumbe ambao umepata nafasi ya kushiriki, assalamu alaikum na Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, yote mambo yanapangwa na Mungu wakati mwingine ili atusaidie vile vile kutuimarisha. Wakati mwingine kikao hiki kilikuwa kimepangwa na tulishawahi kuzungumza na mwenyekiti muda kitambo, tulikuwa tunajaribu kubadilishana mawazo na hatimaye kakubalika kwamba ni vizuri kamati kuu ikutane ili tuone Maridhiano Day ambayo ni tarehe 3 mwezi ujao tutaiadhimisha kwa mambo yapi. Kwa hiyo nitaka nitumie nafasi hii kwanza kushukuru sana kwa kuwaza hili jambo, maana wakati mwingine mnachelewa, mnafika mpaka karibu siku mbili tatu ndio mnaanza kukumbuka. Kwa hiyo tuna muda wa kutosha sasa karibu ambao tunaweza sasa tukachangia mambo mbalimbali. Kubwa ni kuona kwamba siku ile kweli tuitendee haki. La maandalizi ya awali of course ameshaanza kwa maana mazungumzo na viongozi. Kwa hiyo tunaamini jambo hili litafanikiwa kwa kiasi kikubwa. Sasa jumuiya hii ni matokeo ya kazi kubwa iliyofanyika miaka ya nyuma na ilitokana na mambo yaliyojitokeza kipindi hicho, tukalazimika kuyaona kwa sura tofauti. Kazi kubwa ya jumuiya hii ni kuzuia kuwepo uvunjifu wa amani na utulivu. Sasa tunazuia kwa njia gani? Tuliamua wakati ule kwamba chombo hiki kikiundwa, kazi yetu kubwa iwe hasa ni hii ya kutoka kwenda kukutana na jamii, kuzungumza, kuelimisha juu ya umuhimu wa kitu kinaitwa amani na utulivu kwa taifa letu. Kwa hiyo ikawa ndio lengo kuu. Tukasema tusingoje watu wamefarakana ndipo tuanze kusuluhisha. Tutakuwa tumeshachelewa sana wakati mwingine. Mimi nataka nichukue nafasi kwa kweli kuwashukuru na kuwapongeza sana sana tu. Livuguvugu lililoibuka karibu kila kona ya nchi linazungumza amani, amani, amani na maridhiano. Unaona kabisa kila tunaposimama unaona hali inakwenda vizuri zaidi kuliko pengine tuliko toka. Na niliwahi kusema siku za nyuma, adui mwenye kujua mikakati ya kuvuruga nchi, we ingia kwenye mfarakano wa kidini utaona. Lakini kwa kweli tangu tumeanza kazi hii unapata faraja kubwa sana. Unakutana na ndugu zako Waislamu, unakutana na ndugu zako Wakristo, na Wakristo wako vipande vipande vingi tu, Wakatoliki, Waluteri, sasa lakini wakati mwingine unashindwa kujua nani hapa ni nani. Tena afadhali mashehe, unaona akiweka baraga shehe unajua huyu mwenzangu. Sisi waliobaki wala, na wakati mwingine hatuulizani. Sasa hiyo ndio moyo ambao tulikuwa tunataka hasa ujengwe miongoni mwa Watanzania.
Na Tanzania ndio nchi tulionayo sisi, ndio chombo chetu. Ukizungumza baba na mama, Tanzania ndio baba na mama. Sasa haiwezekani mtu akafika mahali tukamwacha baba na mama anahangaika, anahangaika. Na Waswahili tupo, hapana. Ndio maana kuwepo kwetu hapa ni kwa maana ya kuona tufanye nini ili kuhakikisha tunasaidia serikali yetu, viongozi wetu kuweka mazingira ya watu kujua umuhimu wa kuwepo maridhiano. Napofarakana tukae tuzungumze, tuyamalize. Lakini kazi kubwa ni kwamba tukipata nafasi ya kuzunguka kwenda kuhubiri jambo hili, hata watu kama walitaka kufarakana wanakuwa tayari wameshapata elimu, kwa hiyo wanayamaliza, na wakati mwingine wanaepuka kabisa shari. Ndio maana tunakuwepo na utulivu ambao ndio hasa tumekuwa tunautafuta kwa muda mrefu. Kwa hiyo hapa tulipo kama miaka 7 sasa nafikiri tangu tusajiliwe. Za miaka 7 si muda mrefu. Lakini mimi napata faraja kuona miaka 7 na kazi ambayo jumuiya hii imefanya kujieneza, kujipeleka kila kona ya nchi. Leo wajumbe hapo wengine wametoka Mbeya, wengine wametoka sijui Mtwara, wengine sijui imetoka wapi. Ni jambo kubwa na zuri sana. Kubwa na zuri sana. Lakini kuunda chombo hiki chenye mchanganyiko wa watu kama tulio nao, na yenyewe imeturahisishia sana jukumu hili. Unapokuwa na viongozi wa madhehebu ya dini wamo katika chombo hiki, na hawa ndio wahubiri wakubwa, hawa ndio waliojaliwa na Mwenyezi Mungu baraka na neema tele. Akisema jambo, si tukitoka pale anasema baba kasema, shehe kasema. Ndio maana pengine mnaona hali inazidi kuimarika. Sasa shetani muda wote yupo na kazi yake naye ni kujaribu kuleta figisu zake. Kwa hata yaliyoibuka hapa karibuni, unaona ukatili wa kijinsia, ukatili wa watoto, si vitu gani vimeshuka vimepanda. Mimi nikasema ni kweli, lakini kwa sababu sisi kazi yetu ni ya kueneza mawazo haya ya kutokuruhusu kitu cha kuja kutuvuruga, hili jambo tukiwabebesha viongozi kama nyinyi, jamani, kienda huko pamoja na jumuiya kazi yake, lakini mnapokuwa katika kofia hizo nyingine, hebu jaribuni kuhubiri hili kwa waumini wetu. Wakitoka pale watakuwa ni waelewa wakubwa zaidi. Jumuiya inapokutana basi mnasherehesha tu kwamba jambo lenyewe limeshapokelewa, limeshaeleweka. Kwa nadhani katika hali hiyo tunaweza tukafanya kazi yetu ikazidi kuwa imara. Sasa unapokuwa na jambo kizuri, ni kweli si wote tunakipenda, au kwa wengine kidogo hamna kitu, wanapoteza muda, mmeshuka. Wacha tupoteze, lakini tuliomo tunajua kinachofanyika ni kitu gani. Lakini kubwa zaidi, niendelee kuishukuru sana serikali chini ya rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan na timu yake yote kwa namna ambavyo wako karibu na jumuiya hii. Kila tunapowaza jambo hili, na wao wanajua kwamba ni chombo muhimu. Kazi tunayoifanya upande mwingine inarahisisha hata kazi yao ndani ya serikali. Ndio maana waziri wa mambo ya ndani unapokuwa na chombo kama hiki anakiona ni chombo kinachomsaidia sana, na hivyo hivyo serikali kwa ujumla yote. Kwa hiyo nataka nitoe wito kwenu, sisi tuendelee kuchapa kazi, tufanye kazi yetu kwa moyo kabisa, ili watu wajue kwamba dhamira yetu ni ya kweli na wala haina hiana wala chochote. Tunataka kweli taifa liendelee kuwa tulivu. Sasa mengine ambayo tutazungumza hapa ni mambo tu ya kawaida ambayo nidhani ni vizuri mtakapokuwa mmekutana kwenye kamati kuu katika kuwaza, maana leo tuko hapa na kiongozi wangu kutoka Mbeya anasema mwakani anataka iende Mbeya. Kwa hiyo pengine tungekuwa na kampango hivi, mpango kazi hivi kama jumuiya, ili tuone mwaka huu mzima wote mpaka tutakapofika tarehe 3 ya mwaka kesho, tuone tutakuwa tumeelekeza nguvu zetu katika maeneo yapi na kwa nini. Wakati wengine wanaendelea na kazi hiyo kama kawaida, lakini kuna maeneo ambayo lazima tuyape nafasi kubwa.
Kwa mfano, wanapozungumza kwa mfano ukatili wa kijinsia, wapi hasa jambo hili linaonekana linajitokeza kwa nguvu? Pengine tunaweza tusijue, lakini tukitumia wizara inayohusika masuala ya jinsia watatuambia kero hii hasa iko kwenye eneo hili hapa, mkoa huu na ule pale, ili kama jumuiya sasa tuseme ngoja tuwekeze nguvu huko ili tuende tukafanye hii kazi ambayo tumeifanya kwenye maeneo mengine, kwa sababu huyu anayefanyiwa ukatili unamuondoa katika furaha, unamkosesha raha, na sisi tungetamani akaishi kwa raha, kwa furaha. Maana maridhiano ni pamoja na hiyo faraja ambayo mnaitengeneza kila mnapoondoa kitu ambacho kingeweza kuleta hali ambayo itamsababishia kuona hana raha katika dunia ambayo na yeye ni sehemu yake. Kwa tukiyapata haya yatatusaidia sana wakati tunakwenda sasa katika utimizi wa wajibu wetu, tuone wapi tunaweza tukafanya kazi kwa nyepesi zaidi. Lakini hayo yapo na sehemu nyingine hovyo sana, lakini lazima tukubali hilo. Lakini vile vile wakati mwingine tukiangalia huu naona kabisa kwamba hata kwenye ngazi zetu za familia, wakati mwingine ukatili tunaozungumza huu chimbuko lake ni sisi wenyewe ndani ya familia zetu. Kwa hiyo katika utekelezaji wa majukumu tunapokutana na makundi mbalimbali, lazima tuone namna ya kupeleka habari hii nzuri, ili familia ikiwa imekaa katika hali ya maridhiano itakwenda na familia nyingine na nyingine, na kuta wilaya nzima, mkoa mzima, wote wanaishi kwa maridhiano na amani. Kwa hiyo tujaribu kuangalia maeneo haya kutegemea na wapi tunataka tuweke nguvu kubwa zaidi ili tuweze kufanya kazi yetu iwe nzuri zaidi. Kingine ambacho nilikuwa nataka ni shauri sana kwa nguvu, ambacho nadhani tunapokwenda huko tuone. Leo tumepata kutoka kwa Katibu Mkuu jambo moja zuri sana, mchango uliotokana au unaotokana na ujenzi wa zahanati eneo la Simanjiro. Sasa kitendo hiki ni kitendo cha upendo. Kwa maneno mengine, kwenye eneo hilo pengine jamii ilikuwa inapata shida sana kwa sababu huduma hiyo haipo, mtu anakosa raha, wakati mwingine huduma hii haipatikani. Kwa hiyo jumuiya ikilibaini hili ikafanya jambo kama lile, ni kitendo sahihi kabisa kabisa kwa ajili ya kusaidia watu kuweza kuishi kwa amani na utulivu. Sasa hii ni moja, lakini tunaweza tukafikiria vile vile kama mpango taturuhusu tuone kama tunaweza kuwa na mwelekeo unaotuambia hiki kimefanyika, kwa nini tusifanye na jambo fulani kwenye eneo hili, na kwa nini tusifanye kitu fulani kwenye eneo hili. Na hawa wahitaji ambao muda mwingi wangependa kupata faraja kutoka kwetu wako wengi, wako wengi sana. Ni swala tu la kuamua tuone wako wapi, tuwafanyie nini. Na mengine ndugu zangu ni matendo madogo madogo tu, mwenyekiti, mengine madogo madogo, na nimeona pale Dar es Salaam mnayafanya. Ningetamani sana ukisikia jumuiya ya maridhiano wakiamua siku hiyo kwamba sisi tunakwenda kutembelea vituo vya yatima vilivyoko kwenye maeneo yetu, tukawape faraja tu, faraja hao watu, au vituo vya wale wazee wanaolelewa katika mazingira magumu magumu kidogo, itakuwa bado ni mchango mzuri kwetu sisi. Kwanza kwa kujua aina ya mjumuiko ulivyo, ni jambo la kiroho, lakini ni jambo la kibinadamu, kwa sababu tumegusa mioyo ya watu katika tafrani wanaokuwa wanaipitia pengine kwa miaka mingi. Kwa hiyo tujaribu kuona mambo haya, matendo haya ya huruma kadha wa kadha, ili mara moja moja tuweze kutawanya na kutumia nafasi hiyo hiyo, mnakwenda vile vile mnatoa hamasa juu ya masuala haya ya maridhiano, amani, utulivu na mambo mengine ambayo yanatuzunguka. Kwa hiyo Katibu Mkuu, tupelekee salamu sana kwa lile shirika la Marekani waliokubali kusaidia kukamilisha ujenzi wa kile kituo cha kutolea afya. Anasema shirika linaitwa All for His Glory. Yani yote kwa ajili ya utukufu wake, nikitafsiri vizuri. Kwa unaona moyo ule wa upendo, moyo ule ambao una kitu ndani yake cha kiroho. Kwa hiyo na hawa wako wengi tu, ni kwamba tu wakati mwingine Hawajui nani sasa atawafuata kuwaomba kitu gani kwa ajili ya nini. Lakini mimi nadhani kwa dhana tulio nayo, hawa watu mnaweza mkajikuta mmechangia kitu kingine pale, mkapeleka kitu kingine pale, mnaipunguzia serikali mzigo, lakini na ninyi kama jumuiya mnakuwa mmejisikia vizuri kwa sababu mmetimiza wajibu wenu. Tukifanikiwa hili, tunajua kabisa tutakwenda vizuri sana ili tuweze kubwa. Kwa nini msiangalie uwezekano wa kuunganisha kamati za amani pamoja na jumuiya yenyewe kiwe kitu hiki kimoja ili kujipa nguvu zaidi? Kwa nimwambia mwenyekiti nikasema ni wazo zuri, na kwa sababu imetoka kwa kiongozi wetu tulifanyie kazi. Na sio hiyo tu, viko NGOs vimeibuka vingi tu vinavyodili na masuala haya, maridhiano, amani, utulivu, na hasa vijana. Vijana nao wamekuja kwa nguvu tu. Kwa hiyo wakati mwingine wazo lile linaweza kuwa ni zuri sana kama tunaweza tukafanikiwa kuwa na chombo kimoja, lakini ndani wako vijana wa makundi yote, wako wengine ambao wameibuka na wenyewe kwa nia njema hiyo hiyo, ukajikuta sasa nguvu tumeweka kwenye chombo kimoja. Kwa hiyo nimemwahidi mwenyekiti kwamba jambo hili tuliangalie, tulifanyie kazi vizuri, alafu kwa kushirikishana tu, maana vitu mkishirikiana vizuri halina shida. Tutapata maelezo ya upande mmoja, upande wa pili, alafu tuone tunafanya nini kwa pamoja. Kingine ambacho nilikuwa nafikiri katika hadhara hii, mtabaki niwaombe tu mkiangalia angalia kidogo. Unajua maridhiano kama nilivyosema ni spirit hasa wakati ule, maana tulikuwa tumetoka kwenye mambo mengi. Na mimi bahati mbaya nilikuwa ndio nimebeba msalaba mzito ule. Maana ukirudi nyuma kidogo utakuta watu ukikuta na kipara tu basi wewe deal. Inakuwa ni deal lile. Sasa unajiuliza huyu baba maskini matoa roho yake kwa sababu ya kipara. Kipara si kipara tu. Ikavuma sana na hasa mzee Mbeya huko ndio mlizuazua mambo ya vipara yale. Naona? Tukaja tukapumzika kidogo, likaja wimbi la malbino. Okay. Lakini katikati pale tulikuwa na wimbi vile vile la wakongwe, watu wazima, wazee wale. Wewe mradi ni kikongwe tu, twende kazini, wewe ni mchawi tu. Kwa hiyo kuna vitu vingi pale ambavyo vinakosesha utulivu kwa binadamu wenzetu. Sasa tukiwa kanisani, tukiwa msikitini yasemwe, lakini sisi kama wanajumuiya sasa tunakuwa na wigo mpana zaidi, kwa sababu unaweza kukutanisha makundi mahali popote kwa ajili ya kuona tufanye nini katika jambo hili. Sasa tunamshukuru Mungu, na mimi naendelea kuwashukuru sana viongozi wa madhehebu ya dini. Lililokuwa limeibuka wakati ule ile la mauaji ya malbino, kama Mungu asingetuongoza tukakimbilia kwa viongozi wa dini, pengine ile jambo lingechukua muda mrefu sana. Lakini baadaye tukaona tukitegemea polisi uje ukamatwe, mwende mahakamani mkashtakiane, aje atiwe hatiani baada ya miaka mitatu na huku mengine anaendelea, tukasema hapana. Kwa hiyo ndio wakati wetu tukasema hebu tushirikishane sasa na viongozi wa madhehebu ya dini wote, na ulikuwa ni mjumuiko mzuri sana. Tulikuwa tunakutana kwa pamoja, tunazungumza hilo tatizo, tunakubaliana tufanye nini. Na ndio maana baadaye tulipokuja kwenda kukutana kwenye hoteli yetu pale Dar es Salaam, tukaja na wazo sasa kwamba badala ya kungoja matukio, hebu tuwe na mfumo sasa ambao ni endelevu, ambao ndio sasa jumuiya ya maridhiano. Na wakati ule kamati za amani zilishaanza. Kamati za amani zilianza na mfumo wa kiserikali kidogo. Maana ukienda wilayani unamkuta mkuu wa wilaya, unamkuta mkuu wa polisi pale, utakuta watu wa usalama, jeshi na nini. Kwa hiyo ilikuwa na kasura kale kale ka kamati ya ulinzi na usalama, ile ikawemo kamati ya amani. Tukaco-opt sasa viongozi wa dini na wenyewe washiriki pamoja na wazee wa mila na wengine wengine. Sasa baadaye tukaona wacha kaendelee, lakini tunahitaji kutoka sasa kwenda kuhubiri amani, tuhubiri maridhiano. Ndio maana unaona sasa tukapanuka na kufanya hili jambo sasa liweze kuwa ni la nchi nzima. Kwa hiyo niombe sana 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 katika hili tuendelee, maana tunakuwa miaka 7 kama nilivyosema si mingi sana, lakini uzoefu tutakuwa kwa tunaupata kutoka kona moja kwenda nyingine ndio tunaohitaji zaidi, na kuzidi kupanua jambo hili liweze kuwa la manufaa kwa watu wengi zaidi kwa kadri Mwenyezi Mungu atakavyotujalia. Na salamu zetu nzuri sana. Kwa hiyo tutaendelea kuzitumia sana. Na hata hii haikuanza kutoka, ilianza lakini na msingi wake, maana wakati ile kulikuwa na sababu dini mbalimbali. Wakati ndio tulikuwa sasa ukiinuka hivi hujui kesho mtaishia wapi.
Lakini leo sasa hivi ukikaa ukitembea kila kona, mambo yametulia, tunakwenda vizuri sana. Ni dini mbalimbali, lakini sisi wote ni wamoja. Kwa hiyo kauli yetu inakuwa ni hii moja, upendo na amani. Sasa haya mtu hawezi kuyapuuza, mambo makubwa na muhimu sana. Kwa hiyo sisi tutaendelea kumshukuru rais wetu, kushukuru serikali yake kwa ushirikiano huu ambao anautoa kwa chombo hiki, na sisi tujisikie faraja kuona kwamba kumbe tuna mchango katika eneo hili. Ni bahati mbaya tu mkuu wa mkoa alikuwa hapo pamoja nasi, lakini baadaye nilipopata habari kutoka kwa msaidizi asema hapana, Mheshimiwa Rais alikuwa amemtuma kazi nyingine, alitakiwa kwenda kutembelea mahali fulani, akaahidi kwamba kama tawai atakuja. Nikasema basi tunachotafuta ni hicho tu, kwa hiyo msije mkashtuka kwamba hayupo, ni kwa sababu hiyo. Lakini vinginevyo tulizungumza naye jana na tukakubaliana kwamba wote tungekuwepo kwa sababu ni timu muhimu sana kwa nchi, na sio Dodoma tu, kwa taifa, kwa taifa letu. Mwisho nataka niungane na nyinyi wote, kwa sababu miongoni mwetu ukipata zahama ya namna yoyote ile, lazima vile vile useme mwenzetu pole sana kwa ile uliyopata na nini. Kwa hiyo na mimi nakubaliana, naungana mkono na wenzangu kusema kwanza katika hili ulilopata mwenyekiti ni jambo kubwa, sio dogo, lakini faraja nayoiona tu ni aina ya mtu mwenyewe tuliye naye. Okay. Alisimama hapa kwanza akataka kulikwepa kabisa, kutaka hata kuzungumza, naona. Kwa hiyo wakati mwingine hekima na busara ni jambo la msingi sana, na hasa unapopita katika kipindi cha mtikisiko. Kwa hiyo nimefarijika sana na msimamo wake juu ya jambo hili, lakini hiyo haina maana kwamba sasa tutaacha kufuatilia kuona kinaendelea nini, kinaendelea nini, kinaendelea nini. Hapana, sisi tutaendelea kwa sababu ni mwenzetu na ni kiongozi wetu. Kiongozi wetu kubwa tu, kwa sababu sisi wote tuliopo hapa kwa namna moja nyingine tuna imani zetu mbele ya Mungu. Tuombe tu, tuombe sana wenzetu hawa ili jambo liishe salama, okay? Na ili utulivu sasa uweze kupatikana, tuendelee na shughuli nyingine kama kawaida. Maana na mimi nimwambia, nimepitia sana kwenye clips mbalimbali za kwenye mitandao. Paku nasema Mungu wangu, hivi jambo hili limekuwa hivi tena? Lakini nikasema hapana, kipindi kama hiki ndio panahitajika utulivu zaidi, panahitajika hekima zaidi, lakini kubwa kujiweka mbele ya Mungu ili atujalie jambo hili lisielekee sasa kupeleka kitu ambacho kinaweza kazaa tatizo kubwa zaidi kuliko tulivyokuwa tunaliwaza. Na mbele ya Mungu kimuomba hakuna lisilowezekana. Kwa hiyo mimi na hakika kwa hili na kwa aina ya mtu tuliye naye, hata kwa hatua alizokwisha anza kuchukua, mimi naamini kabisa Mungu atatujalia litamalizika vizuri, ili tuendelee kumtumia kadri Mungu atakavyotuonyesha. Wapi tunafanana kutembea, lakini inatokea duniani mwanasema hukosi mtu mmoja ambaye nafanana naye. Kwa hiyo nakushukuru sana mchungaji wangu. Usiogope, siku nyingine unakuja nyumbani ili sasa wajue kwamba uko pamoja na mimi. Karibu sana. Ndugu wajumbe, ndugu viongozi wangu, asanteni sana. Mimi naomba niwatakie kila la heri. Kazi nzuri mlizozianza tuendelee nazo, pamoja na zile za kutoa damu kwa ajili ya umma, mavituo haya tunayojenga na mambo mengine ambayo tutayaona yanatufaa. Ni sehemu mojawapo ya jukumu letu. Mungu atubariki na atujalie kila la heri. Asanteni sana.
Unaangalia Al Kheri Online TV.